Ndio madai mapya ya ulaji rushwa kukumba bunge la Kenya. Waume na wake waliotunukiwa heshima ya kuchunguza jinsi serikali inavyotumia pesa za umma. Maseneta wanne sasa wanadaiwa kujaribu kutafuta hongo ya shilingi milioni 100 kutoka kwa mfanyibiashara Francis Mburu ili kulegeza makali ya ripoti na kumwondolea lawama katika sakata ya ardhi ya Ruaraka. Ripoti zinasema kwamba Mburu aliwasilisha kwa idara ya DCI nakala ya mazungumzo aliyoyarekodi baina yake na maseneta hao wakimuuliza pesa za kuwawezesha kubadilisha msimamo wao.
You cannot say these guys attempted to solicit a bribe. Okay? Present the evidence.
Na mwenyekiti wa kamati hiyo anasema madai hayo hayana msingi wowote. Anataka spika wa bunge la seneti kumshurutisha Mburu kutoa mwanga zaidi.
There is never any time when the chair of the committee called a meeting anywhere outside committee room number 5, where we have always been meeting in open court.
This whole business, to tell you the truth, is just a way to delay the whole process. But people forget the arm of the law is very long. They might try to derail us in a way that we do not discuss this report now, but the truth will always set us free. It will always come out to be very clear.
Madai haya yanachipuka chini ya wiki moja tu baada ya ripoti ya kamati hiyo kuwasilishwa katika bunge la seneti.
And if you allow people who have been indicted to be the ones controlling the narrative, then we shall lose it.
Wanachama wa kamati ya seneti kuhusu uhasibu na uwekezaji wanasema kwamba hakuna njama yoyote itakayofanya ripoti hiyo ikose kuidhinishwa na bunge la seneti. Enoch Sikolia, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.